Ukisoma katika sheria ya ajira na mahusiano kazini inaelezea kwamba taratibu zinatumikaje. Hii sheria ya ajira na mahusiano kazini inaelezea mahusiano yaliyo kati ya mwajiri na mfanyakazi. Mahusiano ya mwajiri na mfanyakazi. Kama kuna kitu kimegombana, wametofautiana kati ya mwajiri na mfanyakazi, sheria hii inatumika kutatua ule mgogoro uliopo kati yao. Sheria ya ajira na mahusiano kazini, mapitio ya mwaka 2019. Tunaenda pamoja.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo sheria inaeleza wazi kwamba mgogoro ni nini? Naomba ni tafsiri. Mgogoro ni nini? Mgogoro ni ile hali ya kutofautiana kati ya mfanyakazi na mwajiri. Huo ndio mgogoro. Kwa mfano, hujamlipa mshahara mfanyakazi wako, hujampa likizo ya kazi au likizo ya uzazi, mgogoro unaanzia hapo hapo. Tumeelewana? Kwa mfano, umefanya naye kazi, haujampa mkataba wa kufanya kazi, mgogoro unaanzia hapo.
Naelewana.
Haya, kitu kingine, kwa mfano, umemwachisha kazi pasipo sababu ya msingi au kwa kufuata utaratibu, mgogoro unaanzia hapo. Tumeelewana?
Tuko pamoja.
Kwa sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo inaitwa ni namba 6 ya mwaka 2004 ina regulate, inarekebisha mahusiano ya kikazi kati ya mfanyakazi na mwajiri. Tumeelewana?
Naelewana.
Mgogoro ndio hivyo. Kwa hiyo mgogoro ukitokea, twende tusome, nisome hapa. Kwanza kabisa nikisoma kifungu cha sheria ya ajira na mahusiano Tanzania inaitwa Part E, inaitwa unfair termination, kuachishwa kazi isivyo halali. Nasema taisoma kwa Kiingereza. Nasema the provision of this subpart shall not apply to the employee with less than 6 months employment with the same employer where under one or more contracts. Hii sheria kukitokea mgogoro wa kikazi ambao ni kuachishwa kazi isivyo halali, kwa hiyo inaitwa kwa sheria unfair termination. Utaandika hapo unfair termination. Unfair termination ni kuachishwa kazi isivyo halali. Imetafsiriwa na kifungu namba 37 sheria ya ajira na mahusiano kazini. Kwa hiyo inasema kwamba kama mtu umeachishwa kazi na hujafanya kazi ndani ya miezi 6, hawezi kuzidai hizi haki. Tumeongea, ukiangalia kwenye mtandao kuna viongozi walisema kwamba Kinana na rais kwamba viongozi wanahusika washughulikie sheria ambazo ni kandamizi. Hii sasa sheria na mimi naita sheria kandamizi. Inasema kumshtaki kwa kuachishwa kazi isivyo halali mpaka umezidisha miezi 6. Ukiwaza ni sawa kweli?
Si sawa.
Mahusiano yanaanza siku moja. Ni mahusiano yanaanza wakati unaomba ajira, sheria inaruhusu kwamba unapotuma maombi ya ajira, mahusiano yanaanzia hapo. Ajira inaanzia hapo. Hasa wewe unasubiria mpaka miezi 6. Kwa hiyo sidhani kama wabunge walikuwa sahihi kutunga sheria mbovu kama hii. Kwa hiyo ni sheria ambayo ni kinyume na utaratibu, ni kinyume na haki. Mtu akikaa miezi 5 hana haki ya kuomba kuachishwa kazi isivyo halali. Lazima tuipinge hii sheria. Na watu wanaongea kwenye vyombo vya habari kwamba watu waanze kubadilisha hii sheria kwa sababu sheria kandamizi. Isiwepo condition kwamba lazima iwe miezi 6. Lakini sasa hivi kwa sababu iko hivyo, hatujaichallenge kwa utaratibu wa kisheria, inabakia iko pale pale. Kwa hiyo kuna sababu unfair termination, kuachishwa kazi sio sahihi. Inapatikana katika kifungu namba ndio sheria. Tunatumia sheria gani? Sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria ya taasisi za kazi, sheria ya ushahidi. Tunatumia. Anasema ukisoma section 37, andika hapo. Section 37. Section 37 inasema unapotaka kumwachisha mtu kazi, kwanza kabisa lazima uwe na sababu ya msingi. Umenielewa? Lazima uwe na sababu ya msingi ya kumwachisha mtu kazi.
Ya msingi mtu kazi.
Pili, lazima ufuate taratibu. Umenielewa? Kwa hiyo unfair termination ni kuachishwa kazi Sivyo taratibu. Hana sababu ya msingi mwajiri na wala hakufuata utaratibu. Ndio unfair termination, kuachishwa kazi sivyo taratibu sawa sawa. Huna sababu ya msingi, haujafuata utaratibu. Na kuna principle of natural justice. Naomba mnielewe, kuna kutetea, kuna vitu vinaitwa principle of natural justice. Unampima yule mwajiri kwamba alikuwa na sababu au alifuata utaratibu. Sababu ya kwanza inatakiwa kumpe haki ya kujitetea, right to be heard. Mfanyakazi anapofanya kosa lazima umsikilize, umpe maelezo ajieleze, uyapime yale maelezo, alafu utoe verdict kwamba ni sahihi au sio sahihi. Kumfukuza mtu kazi pasipo kumsikiliza, hiyo ni kosa kabisa kubwa. Umenielewa? Lazima uwe na sababu. Na katika principle of natural justice, haki za msingi ziko tatu, kwamba right to be heard, haki ya kusikilizwa. A judge cannot be a judge of his own cause. Mtu mwanajia hawezi akahukumu kesi inamhusu yeye mwenyewe. Vile vile atakiwa afuate procedure, utaratibu. Amsikilize, sio naamka tu asema kuanzia leo wewe sio mfanyakazi. Unamwambia hivyo, kuanzia leo sio mfanyakazi. Hata kama umeshuhudia kitendo, lazima umsikilize, umuulize ilikuwa hivi, jieleze. Akijieleza pima maelezo. Akiona kwamba hajakaa sawa, ndio uchukue hatua. Umsikilize, upokee kamati ya uchunguzi. Kamati ya uchunguzi ikoje? Anakuwepo mfanyakazi na mwajiri wake, watoa ushahidi mbele ya tume ya watu ambao ni huru. Mwenyekiti wa tume wa kamati ya uchunguzi ambaye yuko anasikiliza, akishasikiliza anatoa haki kwamba huyu kweli kosa kalitenda, kwa anastahili kupewa adhabu. That's the secret. Tumeelewana?
Elewana.
Lazima asikilizwe. Usimhukumu mfanyakazi wako pasipo kumsikiliza, ni makosa. Usihukumu kesi ambayo inakuhusu wewe mwenyewe. Principle yani interest. Unahukumu kesi ambayo ina interest nayo, hairuhusiwi. Tumepata kitu.
Nimepata kitu.
Kwa hiyo mgogoro katika Tume ya Usuluhishi na Waamuzi inaendeshwa kwa fomu. Baada ya hayo imetokea sasa, alikuwa na sababu ya msingi kwamba amemsingizia kikosa, kosa ile haijathibitika, hajapata taratibu ya kumsikiliza, unatakiwa umjazie fomu inaitwa unfair termination. Na nimekupa angalizo section hiyo 34 inasema au imepita miezi 6 baada ya kufanya kazi. Kama hajafika miezi 6 baada ya kufanya kazi, inakuwa hawezi kwenda mahakamani mpaka hapo tutakapo challenge hii sheria, kwa sababu sheria ikisha kuwepo kwenye intact, ikisha kuwepo kwenye makaratasi ya kutumika, hawezi kaipinga hivyo hivyo. Lazima uhakikishe kafikisha miezi 6 ndio anaweza kaenda kwa unfair termination. Tumeelewana?
Elewana.
Unfair termination. Kwa hiyo unajaza fomu. Fomu imeandikwa imo kwenye sheria yenyewe. Sheria, kuna sheria na ni kanuni. Kuna kanuni. Na hizo naomba uziandike. Nilisema sheria zinazotumika. Andika tena sheria zinazotumika. Kuna Employment and Labor Relations Act, Code of Good Practice. Employment and Labor Relations Code of Good Practice, tangazo serikali namba 42 ya mwaka 2007. Hizo sheria ndio zitaje na hiyo unaiongoza, unaiongezea. Code of Good Practice Rules, kanuni za mwenendo bora. Code of Good Practice Rules, kanuni hizo. Zile nilizokutajia ni sheria, hizi zinazokutajia ni kanuni. Kanuni ni Code of Good Practice GN namba 42, tangazo la serikali. Soma GN maanake ni tangazo la serikali namba 42 la mwaka 2007. Kitu kingine GN namba 47, tangazo la serikali namba 47 la mwaka 2017, General Regulations GN namba 47 ya mwaka 2017.
Ingine ni Labor Institution Mediation and Arbitration Rules. Labor Institutions Mediation and Arbitration Rules. Tangazo la serikali namba 64. Utaelewa tukiandika tangazo, kama ndio kwanza najiingia kujifunza utaelewa tu. Yaani tangazo la serikali, ukiandika tangazo la serikali namba 64 linaeleweka. Na hii sheria lazima uwe nayo. Sheria hii lazima uwe nayo. Sheria nyingine ni Labor Institution General Regulation J namba 45 ya mwaka 2017. Nikisema JN manake tangazo la serikali. Serikali itangaza kwenye gazeti wakiongelea rules, kanuni. Tangazo namba 45. Tangazo lingine ni Labor Institution and Code of Conduct of Mediators and Arbitrators, kanuni za utumishi, ethics zao, wasuluhishi na waamuzi. Hii ni JN namba 66. Tangazo la serikali namba 66 la mwaka 2017. Kitu kingine ni JN namba 67 la mwaka 2007. Labor Institution Mediation Arbitration Guidelines Rules, JN namba 67. Tangazo la serikali namba 67. Ingine ni Labor Court Rules, JN namba 106 2007. Tangazo la serikali namba 106 la 2007. Hizi kanuni ndio zinatumika. Tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa kama unajifunza wewe hujawahi kusoma sheria, inatakiwa uzipitie, unazipitia. Na sheria imetangazwa kwamba sheria zitakuwa za Kiswahili. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri. Kwa kujua sheria, ndio maana nakutajia hizi. Ukijua sheria utaweza practice. Maana muda hauwezi kutosha ya kuelezea kila kitu kwa siku moja.
Yeah.
Tutafanya semina kila siku, kila mwezi tutakuwa na semina. Kwa hiyo utapata kujua mambo yanaendaje. Kwa hiyo ukiona haki ya mtu imevunjwa, unamsikiliza yule mtu, unajua tatizo lake ni nini, unamjazia fomu. Sawa?
Sawa.
Fomu ya kujaza. CMA inapokea migogoro kwa fomu. Na fomu iko kwenye hizi kanuni zilizokutajia hapa.